Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nisikilize hoja ya Mheshimiwa Jescar Msambatavangu ili Mheshimiwa Waziri aiweke sawa. Mheshimiwa Jesca.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nasikitika sana. Mheshimiwa Waziri ni kiongozi wetu.
Sasa ngoja nikuongoze vizuri ili tuende sawa. Wewe wasilisha hoja yako kama vile hujamsikia waziri.
Haya, asante.
Ili sasa waziri ndo aje akujibu, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ni kama vile umeshaelewa hoja yako na hoja yako ilikuwa haiko mezani. Sasa nimekupa nafasi dakika 2, wasilisha hoja yako.
Asante. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuongea hili jambo hapa nilimfuata waziri nikamweleza hali halisi ilivyo kwa wakulima na wale wafanyabiashara wa mazao waliolipa fedha zao CPB. Waziri huyu alinijibu mimi hivi, nikamwambia kuna wakulima wangu ambao mlitakiwa kuwauzia mahindi, lakini inaonekana wewe waziri umetoa kibali cha kuzuia CPB kuuza mahindi. Kwa hiyo wale wakulima wanaomba warudishiwe fedha zao kwa sababu ni tangu Mei, wakati mahindi kilo moja ikiwa shilingi 900. Waziri alinijibu hivi kwamba nilizuia kweli wasipewe mahindi kwa sababu mimi sikuwaagiza CPB wauze mahindi, niliwaagiza CPB wasage unga wa sembe. Kwa hiyo sababu ya kuwazuia wasiwape wale mahindi ni hiyo kwamba CPB walikiuka maagizo ya waziri. Ninamshangaa anaposema wameingia mikataba hapa, wamefanya utapeli. Haya ni majibu ambayo waziri alinijibu mimi. Sasa wakati ule CPB walikuwa wanauza mahindi wakiuzia wafanyabiashara, na hawa ni wafanyabiashara walionunua mahindi CPB. Kwa hiyo walishindwa kuwapa baada ya waziri kuwazuia, kwa sababu yeye anasema hawakufuata maagizo yake. Kwa hiyo wale wananchi, kuna mama mmoja amekopa fedha benki karibu milioni 600, akapeleka CPB apewe mahindi na anaanza kulipa. Unaona, wameshindwa kupewa mahindi kwa bei ya 900 ambayo walikubaliana wakati ule Mei, kabla sasa hivi bei hazijashuka. Wakaomba basi, kwa sababu hamjatupa mahindi yetu kwa wakati, turudishieni fedha ili na sisi tukanunue mahindi kwa bei ya chini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kesi ya wananchi wasagaji wa Iringa, hata mkuu wa mkoa wa Iringa tumewasiliana juu ya hili jambo. Ni hivi, CPB tuliwaruhusu wachukue mahindi NFRA wakati bei ya mahindi na chakula imepanda, ili wao wasage wauze unga kwa bei ya shilingi 1000. Hii ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, tuliowakatalia wasiyaingize kwenda kuya trade ni mahindi yaliyotoka NFRA. Hayo tumewazuia na hatutawaruhusu kwa sababu tumewapa kwa bei ya ruzuku, wasage wauze kwa bei ya chini ya unga kuliko bei iliyoko sokoni. Kwa wale waliofanya nao mikataba ya kuwauzia mahindi, CPB tumewaruhusu wawape mahindi kutokana na mikataba yao. Tofauti na hapo hatutakubali, kwa sababu Mheshimiwa Spika, National Food Reserve Agency imempa CPB mahindi ya bei ya ruzuku kwa sababu ya kusaga unga, ili auze unga kwa bei ya chini tofauti na bei inayouzwa mitaani. Halafu tukiyaruhusu hayo mahindi tuliyowapa kwa shilingi 700 wayatredi kama mahindi kwa traders wengine, tutakuwa hatuitendei haki National Food Reserve Agency. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara walioingia nao mikataba ya kuwauzia mahindi, tumewaagiza wawape mahindi, lakini mahindi yaliyotoka National Food Reserve Agency yatatumika kwenye vinu ya NFRA na kwenye vinu vya CPB yatasagwa, CPB atauza unga. Mahindi ya trading wao watatakiwa kuwapa mahindi kama walivyosaini nao mikataba. Huo ndio msimamo wa wizara.
Aya, asante sana. Asante sana. Nadhani hayo maelezo sasa yatakaa vizuri kwenye taarifa rasmi za Bunge, na kama kuna jambo lolote ambalo halijakaa sawa hapo mtaweza pia kukaa pamoja na mlimalize.